Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Like, subscribe and comment. So, let's go straight into it. Nini na happen? So, Gachagua ameaddress hapo the nation. Hey, ameaccuse Ruto. Hey, Ruto ametake over biz mingi mbaya sana. Mahoteli, cement, sijui nini nini. But to think of it, hata kama ni mimi ningekuwa rais, hata kama ni yeye, angefanya the same thing. Na lazima ange make sure makafunga, unaona? Kwa sasa either uende one term ama two term, watu wana expect, atu expect utoke hapo kwa umesota. Unaona, uko na hizi resources zote, msee lazima tu ataiba kitu. Sioni vile hata mimi naweza ingia nitoke tu hivyo, ama hata Gachagua. Gachagua hata alikuwa DP, within few months alitoka akiwa billionaire, so tuna expect nini na Ruto? So I think anafanya tu what they could have done also. Na disagreement definitely zilicome up juu story ya do, si story ingine, ni venye watakula. So sijui tutajafanya nini. Mtu akiingia hapo atoki na hiyo mali yote, lakini jo it happens. Kwanza mlicheki ile wedding man, hiyo wedding ya mtoi wake jo. Wase walikuwa wamewekewa fence. Kulikuwa umewekwa kifence fulani hapo. Halafu unacheki Raila Junior hapo anaongea na watu, lakini watu wamefungiwa nje hiyo fence. Locals wa hiyo mtaa wamefungiwa. So hii wedding ni kama ilikuwa imekuwa ni invites only. So wase wa locals wamefungiwa hapo and maana haikuwa picha fiti vile. Juu tena kuna kapicha kingine kwa wazungu, the same thing had happened long time ago, locals wanafungiwa hapo. So hii ilikuwa invites ya the only few rich guys walikuwa invited, wase wa gavana nini, but I think wangekubali locals, so hiyo mtaa waingie. Inge make more sense hata kwa wase, unaona hapa ni home, si hata nini iko Nairobi, iko Ocha. So lazima pia una nini na locals vizuri. So ai, hiyo iko fiti. I think hapo angekubali tu waingie. Na wasee wa dishi, hao wasee hawezi sema ati watashindwa kulisha neighbors. Mko mafutani. Yeah, tumia na nini resources za gava kulisha wasee wote. Najua hata hiyo wedding hatuwezi sema ati ni resources zilitumika ni za wao privately, hapana, hii ni mali yetu mnatumia hivi. So ngekubali tu locals pia kuja waingie wajibambe. Kwanza ukicheki president akidrive ule msee fulani mwenye sijui anafanyanga nini, huyu msee tu unamwona tu wakipigwa picha na yeye. Mzibambo ni mzibambo fulani mbigi. Yes man, this is sijui nini Grace. Cheki tu president hapo na mdrive. Sijui msee anafanyanga nini president. Juu anakaa very important kwa president. Si mwele wangu ni nini? Ama ni anataka kumuibia, anatasaidia kuiba hii election ama ni nini? Huyu msee yes hatumuamini hata kidogo. Huyu msee ni nani? Anashinda tu kwa events zote tu wako na Ruto hapo juu. Hiyo story janibamba hata kidogo. Gachagua pia hizo nini address yake pia amesema wale makara wawili wako UG wamefichwa huko na DCI. Hey, hiyo country ni ngumu. But I don't think wanaweza kuwa wamewaficha juu nyinyi mlikaa mka name. That means kuna wase wanajua ni familia zao, so huyu msee kurudi itakuwa ni tricky. Juu hata msee anaweza record tu, huyu anatafutwa mnasema kwa UG na ako huko. So sidhani hao wasee wamefichwa huko. But sasa tutaona vile kutoka ukienda. Yeah. So hapa East Side tumekuwa tu tukiingia kwa mtaro day in day out, but sasa we are back. Yeah. So kuingia kwa mtaro inakuanga ni constant. Unaingia hapa na huko chingri, unaingia mtaro unajitoa, unaingia unajitoa, unachikichiki ni aje. For like 2 days hatujaekelea, lakini tunajua lazima tu tunakaa tunaekelea. Yeah. So nini imekuwa ikihappen ingine? Anze umechikiaje hii beef ya Captain? Hata cap nani? Cap, huyo boy anaitwa nani? Captain haitwi Captain, Captain ama anaitwa nani? Captain na nani? Na Master VK. So kumbe hii beef yote ilitoka juu tu ya dem, eh? Juu anasema kuna cypher walikuwa drop before. Ilikuwa ikuwa na mademu wawili na maboy wawili. Lakini sasa huyu Captain hakuwa anataka dem fulani aekwe juu kitambo walikuwa pamoja na huyu dem akaomoka akamtoka. So akadai asiekwe.
Lakini still juu agreement ilikuwa demu aekwe, ikabaki aekwe. Hadi hiyo demu akuja ka address akasema ni aje, Captain alidhani huyu Master VK ananiondoa, that's why alianza feelings, but hakukuwa na kitu kama hiyo. Mimi ni vile singembeba kwa mgongo tinamrushia matiti ananyonya. Time yangu ikifika kutoka block nikatoka block, na pia yake imefika atoke block na tulie. Ambiwa tuliza nyege bana, sasa hizi umetoka block ngoma imeshika. Concentrate bana, concentrate. Ingia studio ama piga mashow. Juu tena shida ingine ni school utapiga hiyo hit moja. Unaona? Hiyo ndio ngori kubwa hata. Mi hata hiyo ndio kitu inafanyanga na kwa worried na nikicheki msee amekaa na amehit na ngoma moja. Na kuanga like next utatupatia nini? So far hujatupatia. So far ametoa, kuna album imetoka inaitwa Matenjagwa ya nani, ya Virusi. Virusi amekuwa akipiga debe hiyo ngoma juu nakumbuka kuna day alikuwa kwa Riro and Rare na akasema kuna hiyo album inaitwa Matenjagwa inatokea na kuna makolabo kadhaa. Captain amepata kolabo moja hapo. Na msee wangu Moti NRG ako na moja hapo. Pia Toxic ametoa naye, niko sure ametoa na kina Scar hapo, definitely Siwa. Nitaichambua, sijaisikiza vizuri, nitaicheki cheki. But sasa hiyo ndio album mpya by the way, nitakuwa naisikiza leo ni cheki vile inakaa. But sasa huyu msee kama hii hit isikuwe ni ndio hit tu yake ya kwanza na ya mwisho. Juu mi prefer msee kama tuseme watu kama Wakadinali, by the time watu wote wanakuja kuwajua na Ngerinegi walikuwa shatoa, tuseme wasa kuja kujua hata nitangoaje hii ngoma, ile ngoma ya kitambo inatangoaje, kuna ngoma fulani ili hit kwanza. Aha. Wakiwa na Dyana Cods na hii Dyana Cods, Muri Wanzenza. Muri Wanzenza kwa na Dyana Cods, ako Muri Wanzenza ili hit, but haiku hit ile sana, but ili hit. So by the time hiyo inakam kuhit, unaona kuna extra pressure, ulikuwa wapi? Kuna ngoma fulani nitango jina fulani ya Kikisii nitangoaje? Fuck, nimesahau mbona. Nimesahau. But by the time wanakuja kuhit walikuwa na hata ma albums. So unaona, so nikihit ama isihit ni sawa. But sasa msee kama hit na ngoma ya kwanza na kuanga ni tricky. Juu sasa expectations ziko so high that huyu msee lazima tupe hit ingine. Akosa kutupea hit anaanza kuitwa one hit wonder. Ai man, hiyo pressure. Huyu boy pia ako na pressure mbaya. So sasa hizi ni apige mashow, pia ingie studio, endelee kupiga tu kazi yake. So hata by the way, talking of Dyana Cods, Dyana Cods ile ngoma yake ilishika. Ilikuwa inaitwaje? Akiwa na AJ, hiyo ngoma ilishika, Setit ilishika mbaya. Huyo siwezi muita one hit wonder because by the time anakuja kutoa hiyo ngoma Setit, nilikuwa namjua wakitoa Avoid Those People, wakitoa Mori Nzenza, wakitoa Riswa 1 2 3 na Siwa. So alikuwa ametoa ngoma kadhaa, na ile yenye kwa zote mi kitu ni bamba ni ile freestyle wakiwa Homeboys. Hey, ati ile yenye asemanga na dara pop anacho sijui kinyonga na lotion. Hii inakuanga ni mbaya, inakuanga ni mbaya. Hadi wasi husema, ni hivyo, ni hivyo, usipitie hapo. Inakuanga ni mbaya. But hiyo freestyle, Munga huu mada, Munga huyu maliza mbaya, mbaya. Si wa kuangi hapo. Munga huyu maliza, huyu mada, na pia Dyana Cods huyu mada. Pia Scar anakuanga ako fit. But hiyo time Scar hakuwa Scar bado alikuwa ako fit, but si ka huyu Scar. Huyu Scar anakuanga mbaya, inakuwa ni mbaya. Still kwa Wakadinali mimi nakuanga na Siwa, Scar alafu Munga. But Scar ni mkali pia, Scar ni mkali. Sio ni bamba tu juu. Ngoma za Siwa zinakuanga na another thing. Kama hii sewage, inaitwa ni sewage nini? Hii diss ya Master VK ni diss moja yenye ni inaitwa sewage nini? Fuck, nimesahau jina aje. Sewage, kuna diss nani ametolea Master VK na ni diss moja moto. Kwa sababu pia kuna place anasema hadi nimeacha kwanza kutoa album, kushughulikia album yangu ni Dina huyu Fakari. Yaani hiyo ngoma iko tu sawa. Alafu siku hizi kuna vile anasema siku hizi mimi na smell sijui nini, unanuka tu mafi. Sio ni mkali, sio ni mkali. So kwa hii nini? Kwa hii beef Pia uboy alienda Obinna, nadhani amesema hii story anadai wairesolve, lakini lazima kwanza waketi vile walikuwa wanaandika ngoma. Of which nadhani ni important. Waketi vile tuliketi tu tukakama up na hii idea. Tukaandika juu boy alicheza the original version yenye yeye yako. Na saa hizi yeye anasema mimi niliamka siku moja asubuhi nasikia ngoma inacheza. Nasikia bag ni ya nini, anashangaa bag ni ya nini? Pigia producer ni aje, akaambia mori wako alishatoa ngoma na ametoa akiwa solo. So bwana anadai vile tuliketi tukachora hii ngoma na adai tuketi tu hivyo tubonge. Mimi ni to agree. Yeye anasema mimi nipigwa 20% yangu ya royalties na yeye achukue ingine. Juu hii ngoma kuwa inapuliwa, inarudishwa, inapuliwa, inakuwa wana lose view sana. By now ingekuwa imeenda sana. Still itaenda. Ukumbuka Ngerinengi ilipuliwa down, ikakaa na still ikarudi na ikaenda bado. Still itaenda, wase wataicheki. But ile venye ile kwa mara ya kwanza ndio ingeenda fiti sana. But since ilipuliwa down hakuna shit tunaweza do. I think boy acho iweke waketi wa agree. Either zile juu captain alimwambia captain aitango aje uboy jina yake inanichanganya kwa nini? Captain alimwambia that zile ngoma zote washai record hakuna ngoma itakuwa released. Nacheki. Naye akaenda karelease akiwa solo. So ubo mwingine Master VK anadai ni aje? Si tuketi to agree. It's either unipe 20% ya hii ngoma ama to agree wewe uende na hii ngoma na mimi niende zenye zote tulikuwa tumetoa before, niende nazo zote nianze kuzirelease. Juu pia Master VK anadai ngoma ni mob. Na Master VK sasa inakaa amekaa kitchen sana hadi anaanza kuspoil food. Hivyo ndivyo si wanamwambia umekaa jikoni sana bana. Ushaanza kuspoil bana. Umekaa sana kwani uhit ni rada ni gani? So ikakuwa if mko na hizi ngoma zote simu agree. Huyu aende na hii moja, wewe baki na zile zote mko umerecord. Tucheki. Alafu unajua by the time unasikiza ngoma za kitambo kama za Wakadinali na za siku hizi zinakuwa na difference. Za kitambo zilikuwa na another level. Even if ngoma iku hit, but ukisikiza unasikia kama ulikuwa wapi, ulikuwa wapi na kuanga moto mbaya sana, extra pressure na kuanga kali. Hizo ni before wakuje kujulikana. So niko sure kwa hiyo catalog hizo ngoma alikuwa amerecord, kuna ngoma moja itakuwa kali sana hapo. So anafaa ku agree ile time niko hungry enough, nitakuwa creative sana. Hizo ngoma niko sure kuna ngoma itaenda. So nafaa agree ni aje? Hii imeshika, enda nayo. Kitemeo imeshika, enda nayo. Na mimi zingine zote nianza kuzirelease, zikuwe ni zangu. Na tushoot vida kama tuna, na tushoot vida juu definitely hii ulishoot peke yako ni sawa. Zenye mimi tumetoa na wewe, nikishoot video peke yangu ita make sense, ni mimi tu niko kwa nini kwa video. So tushoot video hizi zingine nitaenda, alafu tukue in peace, ni hivyo. I think that is the best thing. Na beef mob kama mjo juu ya madem. Hapo nilijua tu vile tu nisikia kuna hii beef. Nilikuwa nashindwa na dem anaingilia wapi? Hapa hakuwezi kosa dem hapa. Juu lazima kutakuwa na dem. So nashtukia, ni juu nilileta ex wa huyu tu tuende saifa juu pia ni rapper. Huyu akakach. Sijui nini. So inakuwa ni tricky sana. Although hata madem kuna video fulani niliwahi cheki ya Munga akiambia Ska, hawa madem wasifanye tukosane. Lakini ukicheki hiyo time alikuwa anakapitia. Nacheki yenyewe ni Munga yes, na huyu ni Ska yes, but ni ya kitambo nasikia jo tusikosane juu ya makoshodo msee. Tusikosane juu ya madem. Ndio tupige shughuli yetu. Kama tunagongeana, tusikosane juu ya madem. Ninakuanga ni tricky sana. Hiyo ndio main reason wasiokosana, ni juu ya dem. So I think wanafaa waketi chini wa resolve issue. Juu nyinyi mlikuwa ma ex na mlikuwa mshasolviana na Master VK, hata dem ashakama unasema ni aje mzee, mimi hatujai kuwa na yeye Master VK. Captain tulikuwa na yeye kitambo na tukaachana. So I think wanafaa wa resolve hiyo beef. Na hizo ngoma zingine zireleasiwe tusikie vile ziko. Yeah. Juu Master VK anasema vile amekuwa akisaidia wasee, kila msee akiomoka anamtoka. Toxic akaomoka akamtoka. Captain ameomoka amemtoka. Sijui anasema tena mapewa gani wengine zilishika wao akamtoka. So I think anafaa tena nini pia aangalie jo, mbona yeye ashiki? Mbona hakuna ngoma yake hata moja mimi najua? Juu hata sijui ngoma yake yoyote. Nilikuja kumjua vile hii Kitemeo imetoka.
Ndio nikamkujua ti uboy ana claim alikuwa kwa hiyo ngoma na kuwekwa. Of which yako na original version yenye Kapteni hajamaliza verse yake na akaiplay kwa Obinna. So inshallah wataresolve hiyo issue. Nani kumtolea diss, hata alimwambia unajua hii ni favor na kufanyia wewe nongo, enda na hii. Si nimekudis mimi kaa Siwa. Cheza na hii wave vizuri, unaweza toka maybe kwa block. Je, Siwa kukudis is very important hapo. Ashasema nimeweka album yangu on hold. Ni kujibu kwanza. Kwanza unasikia na msho alimwambia nini? Alimwambia fuck, mbona hiyo ngoma nitoka na vile nimekuwa nikisikiza ni kali sana. Inaitwa Sewage Outbreak ama inaitwa Sewage nini? Something Sewage. Ukicheki kwa page ya Siwa, hiyo ndio ngoma latest hapo. Maana siwezi ngoja hiyo album ya Siwa kuisikia juu. Mimi kama kuna kitu nasikizanga sana, niko na Wada, niko na Mauru Unit, niko na Jeshi ya Katululu. Hizo ni album tatu za Siwa. Alafu niko na album zote za Wakadinali. Alafu niko na album ya Scar na Wangeshi, niko na album ya Scar peke yake. Muunga pia niko nayo akiwa peke yake. Yaani Mungu, hizo Mungu zote za Muunga pia nasikizanga. So unapata playlist inachezeanga tu hapo Wakadinali sana sana. Na Muti NRG, Muti NRG ni mbaya, ni mbaya. So Matenjago pia Virusi anakuanga kofiti. And for long amekuwa kwa mtaro mama yangu. Mimi kuja kujua Virusi mbaya nilimjua na ngoma fulani inaimbango kaa kuna kitu nadai kudu fanya saa hii, kitu kaa hiyo. Hiyo ni kaa 10 years ago ndio nilijua Virusi. Since then anaingia kwa mtaro akitoka, anaingia kwa mtaro akitoka. But raundi ameamua, raundi ameamua jo. Huo msee raundi amejituma 100%. Raundi ameamua. Hajai kuwa consistent hivyo. Nikikaa kaa chiki kuna ngoma mpya ya Virusi, ngoma mpya ya Virusi, ngoma mpya ya Virusi. Na ni hivyo. Kuna yenye itaingia mtaro itashika, ingie mtaro ishike, ingie mtaro ishike. Pia niko na Mr. Makaliman, hiyo ni ya huyo msee anaitanga aje? Kitusuru. Pia Kitusuru naisikiza hiyo. Nasikiza hiyo album yake hapo. So Virusi raundi inakaa nikaa ataenda, itaenda kaa imeenda. Which is better. Na anakuanga mkali by the way. Kwanza yoyo wakuwa na Siwa ni mbaya. Pia ile ngoma ingine wakiwa na Scar pia ni mbaya. So ni hivyo. Hiyo ashaanza kafunga hivyo. Kitu muhimu ni kosa juu pia unajua alikuwa anadai pia madawa jo ilikuwa zinamuaffect mbaya. Nafanya anaingia mtaro Maria manini. At last akaamua rehab ni wewe kama unataka kutumia wewe tumia, kama hutaki unaweza ziacha. So at last akaacha kuzitumia and siku hizi ako fit, ako idhaa mbaya. Yeah. So nini ingine imekuwa ikifanyika? Guy, nimeuma nje ya mastori, nini imefanyika? Nimecheki interview fulani hapo, sijui ilikuwa au mabuwa anakuanga radio station gani, akisema ati walikuwa na Bensoul. So Bensoul wako na ngoma na Scar. So Bensoul anasema vile Scar aliekelea verse, hii ngoma ilikuwa itokea wakiwa na Bien. Lakini Scar kama kaekelea verse, ikabidi amerusha Bien nje. So nikasema mama yangu, imagine unafaa utoe ngoma. Uko na option hadi ya kutoa na Bien, lakini unatoa Bien kwa hiyo ngoma. Hey, manze, hiyo ni nyingine. Lakini mimi hubambika na hiyo relationship ya Bien na Bensoul juu. Ni uarifu na cheki. Ni yeye msee. Azizi Scar ameua hiyo. Acha tu nikutoe. Na msee anakuwa like, ina mambo. Msee anakuambia, msee mimi sioni ikishika. Sasa au cheki ikibamba hii ngoma ya extra pressure sioni ikishika. Haya, acha ni seti kwa album yangu. Tena inakaa inaenda. So ni relationship moja fit, hatufichani, sitashinda nikikudanganya, nini aje. Scar amekelea verse na cheki nikienda na hii Scar. Haya, namwambia ni sawa wewe, kama Scar umechikiko fit wekelea. Ni relationship poa. Na wanakuwa creative mbaya. Kitu mimi imagine hiyo section kuwa aje. During that section, our say section. I think ni section, si ndio? Hawa si uchoma mbaya. Wanakuanga tu wanaiba. Hizo ngoma za Bensoul na Bien huwezi tu kuwa sober. Hiyo kind of that creativity inatoka na bangi. Ukiamka ni bangi. Yeah. By the way, kama hujasikiza ngoa inaitwa ngoa inaitwa aje? Kuna ngoma fulani ya Siwa. Hadi iko na video. Virusi. Hadi iko na video na imbia tu bangi. Hiyo ngoma ni kali. Wametoa ile ule Mnaija anaitangwa nani?
Man, hizi ngoma zinasikia zikiplay kwa mind yangu, lakini words hazikam. Kuna huu mnaija fulani alitoa ngoma ikahit, wametumia hiyo beat. Ah, hiyo ni mbaya pia. So mimi imagine hiyo section ya BN na Bensoul na kuanga hawa sasa wanakuanga wamechoma. Unasema kitu, weka beat tuanze tuende sasa. So mimi imagine hiyo section nakuanga ni kali sana. So now si inakuwa ni kuenda kuenda. Pia Scar of late amekuwa mngori. Scar, I think kila nini anaweka verse inaenda. Kila ngoma kiekelea inaenda. Kieka verse unajonga imeenda tu. Yeah, imeenda, imeenda. So yeah. Nini ingine imekuwa ikihappen? Hapa tumekuwa tu tukiingia kwa mtaro, but inshallah kesho tunaekelea kipindi na director. Yeah, tucheki vile itaenda. Saa zingine hata unakanga unashindwa jo, tawasha ni tuongee kuhusu nini? Sina story. Acha leo nijiwekelee. But inshallah kesho tutaekelea kipindi. Yeah, hapa tu nimesema hata Rizona nimeamka saa hizi ni maana nilikuwa na kiu. Nilikuwa nataka waba na hakuna waba. Joma wafala wengine hapo juu jua ni kali mchana, huwezi toka toka nje. So kuna wasi nimeambia ni aje? Si mniletee maji. Huyu msee akaniambia ni chill hadi saa 5:30. Haya, mimi kinodhies nikachili saa 5:30, nikajua sawa kama delivery inaanza saa 5:30, acha nimpe hadi 12:30. 12:30 nikamwambia ni aje? Akaniambia dakika 5. Dakika 5 msee anakam. Dakika 5. Nikadoze. Haya, ya, kitu around 5:30. Huyu msee akanicall. Kumbe anicall kunipima. Ndio anikuje nikiamka aniambia, nilicall kushika simu. Akanicall 5:13. Nikasikia nikaamka, nikamwambia ni aje niko on. Nimerudi kwa shop. Kaambia si umenicall 5:13, sasa ni 5:14. Nimerudi kwa shop. Nitakam kidogo tu. Yo, huyu msee amekuja tu few minutes ago. Sasa hizi ni kama kitu saa 3:30 kwa na mafuti. Amekama hapa few minutes ago. Kuchukua maji kuipiga mbio mbio juu sasa utafanya nini? Unaona? Juu pia mchana kusema ni kutoka. Na the funny thing, huyu msee amejaza maji kwa hiyo gari, maji peke yake saa hizi. Anazunguka tu akipelekea wasee. Either chupa tule tudogo ama hii chupa big ya dispenser, tu aniambie saa hizi ndio wanapelekea wasee, wasee wengi wameitisha maji mbaya. So kumeniweka kwa mtaro vibaya sana. So hapa ni East. Sijui what else is happening out there. By the way, macheki nini hii beef ya kina Pisco inanibamba. Man, huu bro yao aliwaosha. Hii P Square kumbe walikuwa mabro wawili wanaimba, bro yao mmoja ni manager wao. So ikakuwa huu manager na huyu Paul wakashikana waibe do kwa P Square as a company na wafiche Peter. So Peter ajui from the beginning ilikuwa ni tushare do equally. If do yenye tuko nayo tumepata ni tuseme ni kama 600K, kila mtu achukue 200, 200, 200K in dollars. Manze, huyu mzee anaonyesha na bank statement wakitafuta visa ya kwenda US kitambo, wako na 3.7, 3 point something million dollars kwa account. But sasa hakuwa keen hiyo time. I think ni ile kuwa na excitement, hakuwa anaangalia hiyo statement vizuri. Na si expect bro yangu na ni wawili, moja ni twin wangu, mwingine mkubwa wetu watuibie. So kwa hii statement anacheki ilikuwa ni tunagawana pesa equally. So tukisema that tuko na 200K, tuseme 50 tutabakisha kwa studio mambo ya ngoma. So kila mtu apate chwani, chwani, chwani. Naona huyu msee anakuja na realize kila mtu ametumiwa 75K, 75K, but yeye ametumiwa chwani. Haya, ingine kuna do mob, kila mtu anafaa atumiwe chwani chwani, hao wanajitumia wanchwani, wanchwani, yeye anatumiwa chwani. So before kuja kurealize ile the amount of do imeibiwa, the amount of accounts zinafunguliwa, the amount of changes zinafanyika, huu bro yake na huu Paul anamuibia mbajo. Maana unashindwa, yani hizi vitu zote zikuwa zinaendelea. Unasikia wana break up wanarudiana, wana break up wanarudiana. Kuja hapana. Na hiyo Pisco alikuwa atengeneza do. Hivi ile time walikuwa wameshika, if you do me I do you, man the best. Nene, nene. Hizo masiku walikuwa wameshika hivyo na tour sikuwa naenda. Pisco walikuwa big, mtaa walikuwa wameshika. US wanaenda makolabu manini. Kumbe hii time yote msee amekuwa kioshodo. Yani hey, saa zingine family inakuanga ni tricky sana. Haya, kukakuja time wakasema So sisi watatu, sisi tunaimba na unatumanage. Juu si ni mabro, every property tuna own na do si tugawane equally, ni sawa. Kwa property kakam, wana property Nigeria, my estate. Wakasema ni aje Paul na huyu manager, sikumbuki jina huyu manager, nyinyi chukueni hizo. Alafu wewe Peter, chukua ile keja, tuko na keja US tumebai, chukua hiyo keja US. Akadai ni sawa. Wakasign, kila mtu akasign that hii keja ni ya huyu, hizi ni za huyu na hii ni ya huyu. Hii ya US kapewa Peter. Peter ndio anaclaim hawa Paul na huyu bro yake walimuibia. So Peter si amepewa keja ya US. US dola ikapanda. By the time anapewa hii keja, dola ilikuwa kama wanchoni. After a few months dola ika double. That means ile keja iko US ikauzwa inatoka do fiti sana in dollars. So wakapiga hesabu, ukiconvert ina naira do ya Nigeria, hiyo do ni mob sana. So vile dola ilipanda, Peter ako tu shughuli zake Nigeria. Alisema alikuwa Turkey na Samuel Eto'o. Sema Eto'o ni best yangu sana, so nilienda nikakaa na Eto'o for 2 months. Mama yangu, hebu niambie hiyo ni maisha gani? Unakaa mtoto unakaa nawe for 2 months, si ni maarifu tu. Hata hatufanyi kazi. Eto'o alikuwa anacheza ball. I think hiyo time maybe pia alikuwa anacheza ama anachezea club huko Turkey. Pisco sisi ni uimbaji, wewe unakuwa tu creative tu na uko na do already, mnalipwa ma royalties na manini. So hamna hali ya kushinda mkienda job. So akaenda Turkey kutulia. Akiwa Turkey ametulia, caretaker wa US, kija US akamwambia ni aje msee, mbona mnauza keja na unipeleki na rada? Huyu msee anamwambia nauza keja, siuzi keja, keja si nimepewa ni yangu, so unauza keja ya nini? Keja ni yangu siuzi. Huyu msee akamwambia si nimecheki, hebu angalia na mabro wako juu keja imekonsela. So quick fast akabook flight akaenda Nigeria kuuliza bro yake, akamwambia sitaki ujinga. So wakaanza kuvurugana, anashindwa ni nini? Kumbe walikuwa washapiga hesabu. Hii keja ya US sasa ukiuza unauza do fiti sana. Ukiconvert hiyo pesa ni mob. So walikuwa wameamua turushe Peter hii keja. Tuiuze. So lakini ndio tugeuze any property iko ya mtu specific, lazima watu watatu wa sign. Na wanajua huyu Peter hata sign juu keja ni yake na anajua anataka kunyang'anywa. So hiyo hakukubali na wakame death threats hapo. Mama anashindwa hii do yote mnatengeneza, muwezi kiketi chini msikizane. Family iko involved mbaya, madha yao, mabro zao wengine. Yani hiyo kitu mimi naona wangeikulia vizuri sana for long if wangesikizana. And if wangeweka family mbali, juu pia family saa zingine inakuanga na umatako sana. So unaiweka mbali. Pia kuiweka mbali ni tricky. Sasa imagine umeiweka mbali, kama bro yako wanaweza kufanyia hivi, na mimi mwenye si bro yako. Pia unacheki. But unaweza kuona beshte mwenye unajua si expect anicheze. Unaona, have best interest. Ni tuseme Pisco tukiimba, tuchukue mse mwenye aimbi. Tutakuwa tumemfanyia favor moja kubwa sana kutumanage. Juu mse si family member na aimbi. So hivi tukimweka hapa karibu, anajua reason yake anakafunga ni juu yetu. Atakuwa anaput our best interest mbele than yeye juu hao ndio source ya do yangu pia. To some extent I think watu wa nje ni wazuri than family. Yeah, family saa zingine inaweza kuweka kwa mtaro jo, unajaribu kujitoa. Maana huyu mzee akipiga story hadi analia jo. Sema madhangu alikuja akafukuza bibi yangu. Kasema sijui nikioa, nikipata mtoi na haribu biashara yetu nini nini. Huyu mzee anashindwa kwani hatuko hii kwa hii Pisco hatuko hii tukuwe na life ingine, hatuko hii tuoe, hatuko hii tufanye nini. Ilikuwa tu ni kuimba kuimba juu by the time ilikuwa inaenda. Na huyu mzee anasema sasa mimi niliona mimi niko na dem nataka tuoane na tukapata mtoi, shida iko wapi? Hai affect na kuimba na anyway. But then hata ile keje huyu mzee anaongea kiwa na cheki huyu mzee bado amekafunga. Despite ya kuwa alikuwa anaibiwa, still alikuwa anakafunga. Yeye alikuwa ako fiti sana. So ndio akaseparate wakaenda na masolo careers. And still inaendelea, huu ubro yao mbigi anatoa video, ule mwingine mbigi anatoa video. Huyu Peter anatoa video, Paul anatoa video. So hizo unapata tu part 8, unasikiza part 8, part 9. But hapo ziko na comments ma 70K. Hii watu wamewatch hizo story. But hiyo ni mbaya sana. It to show you that sometimes una expect family wakuwa na your best interest in heart, but hawana.
Man, na saa zingine inabidi ingi tu naambia ni sawa jo. Juu ukifikiria tena if family imekufanyia hivi, msee wa nje atakufanyia aje? Anawaambia ina mambo. I have learned the lesson. Next time hamta nini, hamta take advantage hivyo. So anyway, hapa ni East. Ilikuwa tu ni kavida short one ya kujikumbusha tusiende chini ya maji sana. Kuingia mtaro ni constant. Inakuanga hivyo jo. Sometimes ni hivyo, I think life iko hivyo jo. Sometimes najipata niko ndani ya mtaro for no reason, sometimes ni uvivu, sometimes sijui ni nini, but tunarudi na ubaya. Tuko on, tuko on, tuko on, tuko on. Kesho tunaangusha episode hapa ya director. Tachekicheki ni aje marecap, ni nzimko zikihappen, watu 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 1 2 1 2 1 2. Yeah, tucheki ni aje. By the way, hata nilicheki Kawango ya jana usiku alikuwa anauza gas. Na msee kutoka huku ende mtaa, hapana kuanga na uoga. Most very important ni unaenda mtaa, unaenda kudu nini? Hiyo ndio kitu mtu hujiuliza. If Kawango akienda mtaa alikuwa anaenda kwenda Europe, so that means hakuwa na plan ya kukaa. So if alikuwa na do, alikuwa anapiga hesabu hii do itasimamia hii the whole process. So let's say, siko sure, let's say ile do alikuwa nayo agent akamgonga nusu. Juu pia nasikianga kitisha do, umetaka do yangu. So let's say agent akamgonga nusu, kabaki na nusu. And hii nusu amekuwa akitumia, tuseme amekaa home kama 1 year, amekuwa akitumia for the past 1 year. Hiyo do itaisha. And sasa kuhang on to something that ishaenda inakuanga ni inakuwa kwa mtaro vibaya sana. Juu one thing ni ishaenda, ishaenda. Haiwezi, hii process ya kwenda Europe haikuwork. So if I keep on hanging on to it, najiaffect sana na waste time mob, na siwezi shinda nikilia watu online wanisaidie, unaona? So sometimes msee kuenda inatakanga unakuwa na backup in case any shit happens, cause utawekwa kwa mtaro jo. Unajua wewe ndio umekaa home, sisi tumekuwa huku, either tumekuwa na doo yako tumeitumia na tukuambii ni ngoja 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 ngoja. If auku unajisetia kitu ingine aside utakapitia, unaona? So inatakanga despite how much unaweza trust parents, brothers ama family member, usiwa trust 100%. Wewe jisetie kitu yako aside. Hii inakuanga very important. So huyu boy alikuwa anauza gas. Mi hata kitu nifikiria ni ukiuza gas tena kesho utatuambia unataka kudishi, unakula kwa hoteli. Kukula kwa hoteli na kujipikia, which is more expensive? It is kununua food kwa hoteli daily. Juu utabidi ununue breakfast, ununue lunch na supper. Lakini ukijipikia utarefill tu gas inakakaa 4 months ama 3 months, alafu una survive mayai ka ugali, mayai ka ugali. Unaweza survive. Peleka gorogoro ya mahindi kwa nini, kwa kisiagi. Siaga. Kuja na mahindi yako hapo. Tu greens, mayai. Huwezi kosa. Lakini sasa kosa hadi gas. Ameuza gas. Man, huyu boy inafika end month ati ni date 10. Si mnajua nalipanga nyumba date 10, nisaidieni. Unajua sometimes unaweza taka kumsaidia. Lakini tena unaona kuna kitu inaka mingi na kusaidia. Is either huyu boy amesaidiwa sana hadi anakuwa entitled, lazima munisaidie hapa online. Of which tena ni mbaya. Ndio maana time to time ako nayo kaja kutuambia nisaidieni. Hivi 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 na hivi. So hiyo ni mbaya. Alafu alienda akakaa, hakuwahi try anything. Yo, by the time mimi nakuja naambia jo nisaidieni jo. Nimeshikwa na DCI mara kama 500. DCI wameniweka kwa page yao until hadi wanasemanga tu, wana retweeting tu, wanasema again wanted, again wanted. Another one, we want him again. Juu sijui ningekuwa nimefanya nini. Si siibi. Ya, singekuwa nimewaibia hivi hizi ni ngori, hizi ni ngori. Mimi sina mbio. Na siwezi nini? Siwezi try hizi. Lakini mimi napeleka watu Europe. Kawango mimi sijui hata saa hizi ningekuwa hata nishaenda chache Pastor Kanyari you guy.
Kanyari amesimama hapo mbele amesema huyu ni ule Kawangoi wa majuu, ule ako famous. Ningekuwa nishaingia kwa hiyo church. Kama Mario anaweza sema kwa hiyo church hadi amepata hazi. Mimi ningekuwa nishaingia kwa hiyo church. Hiyo nini yote online. Naenda hapo Kanyari unijui. Angalia TikTok yangu vile watu wananipenda. Kuja tusalimie bas, najua hiyo rent ya 5 months imepatikana. Unamwambia dad, by the way dad, I'm going through a lot. Aki dad, do you know that sijalipa nyumba? Sijalipa nyumba for 3 months. Na kiatika ananisukuma, dad, if I really you can help me dad. Aki nitakuwa so thankful. Kanyari ananitobokea. Kanyari ako na doo. Mimi siwezi kuwa nalia hivyo. Kwanza acha unaona vile nani Kawangoi anakuanga shameless, unaona? Utamsaidia kuja akubash. Unaona kuwa hivyo shameless. Hivyo ndivyo anafaa kuwe, aende church ya Kanyari. Hivyo shameless tu unaongea huko kwa church. Wamwambie na earrings, hizi hazimaanishi anything, ni urembo tu. Msifikirie mimi ati nini, ni urembo tu. Hiyo tu kuwa shameless. Unaingia hivyo church ya Kanyari, ile rent ya miezi 5 kiak imeingia. Ukikakaa mbaya msichana hapo, by the way, ni Mungu amenionekania na nimeona, yeah, she can be a good wife. Kiako na kuchangia ufanye marriage. Mimi ningekuwa nishaingia kwa hiyo church ya Kanyari. Nakwambia ningekuwa niko mbaya, mimi najaribu anything. Najaribu anything. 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 Isipokuwa wizi. Wizi wa mabavu siwezi. Jo kwanza unasomewa robbery with violence, unajua mama yangu, hii inafungua maisha. So, robbery with violence, guy. Sasa natakanga either gonga watu online. Unajua kuna siku nyingine mzee fulani alikuwa anataka kubuy kitu. Sijui kama atacheki, sidhani. Hata haikuwa amecheki hadi hapa. So kaniambia niaje kuna kitu nadai kubuy na hapo karibu na place una stay. Hebu niangalie hii shop penye iko before niwalipe. So nikamwambia ni wapi hapo, nipe namba ni. Akaniambia namba hiyo ingi, lakini anaongea na WhatsApp. Ameniambia penye shop iko, acha nikuambie penye iko. Kaniambilia Astro ni nini. Ile place Wakadinali wako na Wine and Spirit hapo. Wrong Link iko na hapo Astro. So nikaenda na hapo na huko nyuma. Kuna kuchekia hiyo shop. Hizo container hiyo shop hakuna. Wazee wametengeneza tu shop online, wanagonga watu, wanapiga picha ma products za watu, wanapost. Ukitaka tuma do tukutumia delivery, ukituma hiyo do ni hivyo umeoshwa. Simu kipiga ingiangi. So nikaenda hapo nikamwambia, ati shop B something. Hapa hata hakuna B. Hizi shop zote zina ni S something, S something. So walikuwa dai kuosha hawa wase. So kitu kaa hiyo ingekuwa nishajaribu. Juu sikuibi. Nikusema ulienda location mbaya, ulienda wapi? Zi. Kwani Astro ni moja? Mimi niko nasema Astro iko sijui wapi. Be, wacha tuharibie jina bwana. Come to the shop. Unaona? Ingekuwa before nikuja nisaidieni. You guys DCI wamenipost mara 500. 500. Na siwapei reason ya kitu wanaweza ni mada na wazi. He is wanted for fraud. Si wizi, si wizi with robbery, with violence na needs. Nakuja ni makesi unaweza bailiwa na nini? Yeah, nishachangamka. Hiyo jo hata makaanga jo. Kuna shit siwezi do. Naingia kwa hiyo barabara na ubaya jo. Nenda hapo Super Metro, Enable. Maana nachangamuka. Before jo kuja kusema mnisaidie jo. Saizi kama Kawangoi anasema nisaidieni. Mzee anakuja na picha. Kawangoi ameweka mizinga tatu, ni mizinga ngapi? Kama 5 hapa. Amekalia kakiti. Alafu kuna mdema mwemwekelea mzinga moja kwa kichwa. Huyu mzee anamuuliza, do you remember these days? Man, unaona watu wameweka evidence. Kuna mzee alimrecord ako job, Kawangoi ako maji. Sio Kawangoi anaangalia kwa kioo anasema naweza nyonga na hii view. Hii view ni kali sana. Sio anaonyesha na huko Russell vile kuna kafiti, yes. But the thing is kuna kafiti lakini hakuna shit yote na gain na kukikaa fiti. Unaona? Ni fiti unaweza onyeshana vile kuna kaa, but what do I gain kuambia kuna kaa fiti naweza nyonga na hii view? Hapo anasema ati mabeshte, usiamini mabeshte, huko kunanga real friends. Of which hakunanga. Hiyo ndio kitu moja hata mtu anafaa realize. Mabeshte ni circumstantial. Sisi tuko job pamoja, tuko mabeshte. Kuna kitu inatuweka pamoja, unaona? So unapata ubeshte mingi inanga. Yeye alikuwa anashinda mabeza kikatana na madem na nini. Alikuwa na mabeshte wengi sana wa kumtolea form, but saizi hakuna msi ana come through.
So hiyo ni kitu moja mzee anafaa lana. Na huku ati ma Middle East hakuna ubeshte. Juu naonanga ni ngumu sana mimi hata unispot na msee every time. Msee maybe tutakuwa na yeye sana sana direct. Tunapiga kipindi ni nini apart from director. Hakuna msee. Naenda kazi, natoka kazi nakuja hapa. Tupige kipindi, tunini tuchangamke hapa ni hivyo. Hii story ya watu 500 grr, ni aje kuja nikutolee form Z, hiyo story before nilikuwa na mabeshte wengi, but ukiangalia ni nini tunafanyanga, ni kukata tu, kata, tokea tukate nini. Unaona hizi, hii ubeshte umatako staki. At this age sitaki. So unapatanga hakunanga reference. Ukienda mtaa ukwame ndio unajuanga. Na mimi kitu huu make sure if ever naenda mtaa naombanga sana hata whoever is out there, Mungu mama yangu, nisiwahi kuwa ni aje, tumie 5,000. Tumie, unaweza ni call. Yes, si uongea, si ni mabeshte, si uongea. Unaweza ni call niambie, ni aje, aje, kwani unarudi lini, nini, nini? Niambie, narudi date fulani, alafu nikuulize. Alafu sasa nikwambie, msee, si hata utoe form, hii mzinga, si usilipei Captain Morgan. Ni how much? Ni 1200. Zizi kumekaa mbaya lakini end month. Mimi siwezi kupigia end month nikwambie uliniambia utalipa mzinga. Zi. Unasikia sijakwambia ni baie. Nimekwambia mzinga tunapiga hapa, si ulipe ni 1200. Wewe kama una expect sina 1200 ni sawa. Lakini sijakwambia unibaie, nimekwambia mzinga yenye tunapiga saa hizi. So already iko hapa, that means 1200 haikosi, iko already. Mimi huomba sana nisiwahi kosa. Na one thing hata nikikosa anytime mimi hukosa. Mu adjust haraka sana. Nikikosa na juu Dallas. Sijaipiga Dallas, lakini najua kuna option ya Dallas, kuna option ya ni Blue Eyes. Nikuja kujua story ya Blue Eyes. Niko kwa local. Napiga Captain. Captain kitu ilikuwa inanibamba, hiyo mzinga ni 1200 na inashika mbaya. So niko napiga Captain. Maboy fulani wamekama hapo. Mmoja ni student. Alafu mse mmoja ni wanduthi, ni mse naonanga onanga mtaa, wamekama. So Blue Eyes, I think inaitangwa Blue Eyes. Blue Eyes unaweza ni kamzinga kadogo kanatoka I think wanchwani, lakini unaweza gaiwa kwa glasi. Hiyo kanatoka robe ama wanchwani, unaweza iko kwa glasi I think na 80 bob. Unapiga flash unajitoa. So hawa wase wamekama, wameitisha. Amepewa glass mbili papa. Kila mtu amepiga. Time ya kulipa student anaambiwa ni aje, si utume hiyo so yako na mimi nitume yangu. I think ilikuwa ni so, walikuwa walipe Ruabe. I think walikapiga kazima wakiwa watu wawili juu unajua nikakuota. So naeka tu kwa glass mbili mnapiga tu flash kama umeondokea. Student akaanza kudai hana do. Ai, huyu mzee anamuuliza huna do aje? Nilikuwa nikuje kukulewesha nini? Wewe ni dem nini? Wakaanza kuvurugana. Ai. Hapo ndio nikaangalia hii ni mzinga gani inatoka Robin, kwa inaitwa Blue Eyes. At last huyu mzee walilipa. But sasa nikachekia kuna Blue Eyes ni ama juu mzinga ni Ruabe. Kwa like, kuna hii ya Ruabe, Na Dallas ni Ruabe. Just in case nikawahi kosa hii ya 1200. Na pia hii ya Ruabe siwezi mind kupiga. Hapo ndipo niko. Mimi hujikubali quick fast. Hapo ndipo niko na hapa ndipo niko. So what's the way forward? Instead nikuja niwaambie Johnny aje. Kawangoi instead angekuja kutuambia alie nini ya. Kuja tuambie siku hizi niko na salon. Si kuna siku nafungua salon, niko na salon, nashuka wase na nini na nini na kuna kinyozi. Unaona? Kamuni hapa ama kama hata haikuwa yake ni job atafute hapo akue kama market ni aje niko na salon hapa. Instead niwalilie mnitumie do, simkam mtu atengeneze nywele. Pa client napata ka kitu. Either nauza viatu. Wasi wako na huko anapenda kununua maviatu. Unaingia hapo soko unachambua mali unawauzia maviatu, manguo unawauzia. Sikwambii unipe do. Niko mbaya yes, lakini mimi nakuuzia kiatu nimekubamba si ushike. Yeah. So unapata hapo within hapo unaweza pata nini, lakini kuja kuambia wasee nisaidie nisaidie, wasee hapana hapana. Mimi hata nilikuwa nacheki hiyo vida hapo. Nacheki msee namuuliza madhe amesema aje. Juu kuna siku amekuja amesema madhe ameniambia. Msee amemwambia kuja sijui tuende interview. Hakuja akasema madhe ameniambia nisiende hiyo interview. So kwa hiyo video anasema ati anauza gas. Wase wanauliza madhe amesema aje. Msee akamwambia madhe amesema shoot video bila shati. Unajua ukiona video kuna kitu advertisiwa. Kaangu anatoa advertise ya nini bila shati? Si ongea tu na Kinuthia. Kinuthia ni aje?
Naona mimi napiganga madera, wewe nakuonanga na madera. Siwezi nioneshe. Kinodhi yako na hii inaitwangoje hiyo gari? Hari ya bana. Ukinodhi ya kupeleke 1 2 1 2 round jo, huwezi kosa kama cakes kako hapo. Ai, quick fast, alafu unakuja unatuambia we all have 24 hours. Unaanza tuambie mlidhani sitaomoka. Yes, kawangu itajipa, lakini round hii ikijipa, utakuwa rada mbaya. Miwaambia msee, ufai kukosa visa card. Ufai kuwekewa do. Nishai make mistake ya kuwekewa do, nishai make. Na next time nikika make mistake kaa hiyo, may thunder hit me. Ni thunder ama ni lightning? May lightning hit me. Siwezi, siwezi, siwezi. Hiyo ni mistake moja usiwahi. Ukitravel make sure uko na visa card. Bank zote mtaa unapena visa card. Kama uamini any bank, amini hizo kubwa, Cooperative, KCB, nini, Absa, zote ziko na visa card. Chukua visa card yako. Visa card in case hata ukuwe trapped anywhere, uende Dubai, ikuwe ati uko on transit, unakaa hapo 5 hours, huwezi kaanja uko na visa card. Naenda una swipe Karawabe, unakula kitu, una swipe ka punch, ukiconvert maybe punch ni kama mbao, unakula kitu. Lakini imagine umeenda, umetoka mtaa, uko on transit Dubai, Sharjah, uko for 10 hours, hauna do, hauna hata visa card. Man, inakuanga ni ngori. So before utoke mtaa, make sure umefungua account, una visa card, M-Pesa yako iko fiti. Either unaweka kwa money market fund, unaweka wapi, weka pesa yako huko. Tuma pesa nyumbani watengeneze barabara. Uende upewe story. That is the baddest thing that ina affect watu wengi huko. Na kwa hiyo unatuma do yako, watu wanajibamba nayo. Unakapitia mbaya. Acha tuone ni saa ngapi. Oh god damn, 10, 12. So it's 10:12 in the PM. And unajua hapa kuna masaa ya Mwarabu, ndio sasa tunataka kujua ni aje tuingie hivyo. Yacha tukatumika kidogo. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Tuonane kesho. Guy, kesho. Tuonane kesho, March tumbo kesho. Tuonane kesho joma jamajo. Kesho tutapiga kipindi. Nataka niweke volume hapa nipige hiyo sound effect ya kutoka. Ni intro ama ni nini? Aya, tuonane kesho, hapa ni Eastside. Peace out.